Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakupongeza kwa kuwa mtazamaji wa Altar of God Television ambayo ni channel iliyofungua maisha ya watu wengi, iliyogusa maisha ya watu wengi na iliyofundisha watu wengi. Kwa hiyo hujatazama siku ya leo kwa bahati mbaya, bali umetazama kwa makusudi maalum, kwa kuwa Mungu amekusudia kukugusa kwa namna kubwa na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Altar of God Television ni channel, online channel ambayo iko chini ya huduma Altar of God inayosimamiwa na mtumishi wa Bwana Prophet Joyce Pastor. Kwa hiyo hujafungua channel hii kwa bahati mbaya, bali umeifungua ili kuweza kukutana na nguvu ya Mungu, kuweza kukutana na mkono wa Mungu na kuweza kukutana na maneno ya Mungu. Utakapobarikiwa, unaweza kushare kwa mwenzako pia, ukamshirikisha maneno ya Mungu kupitia chaneli hii, ukamshirikisha baraka za Mungu kupitia chaneli hii, na kwa hakika Mungu lazima atakugusa na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nina neno fupi lakini ni kubwa, ni zito, ambalo limelenga kwa ajili ya kumuinua mtu ambaye yuko chini, kumtia moyo aliyekata tamaa, lakini pia kumfuta machozi yule anayelia. Bwana Yesu asifiwe. Dunia leo ina mambo mengi yanayochosha mioyo ya watu. Ina mambo mengi inayofanya watu wanatembea wanalia. Watu wanatembea barabarani, unaona mdomoni wanatabasamu, kwa nje wanatabasamu, wanafurahi, mnasalimiana, mnacheka, lakini mtu akikusimulia mambo anayopitia yanatia huruma sana. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wengine bado hawajajua. Ni kwa sababu wengine bado wako kwenye vifungo. Wanahitaji nguvu ya Mungu itakayokwenda kuwafungua. Na wengine siku ya leo ndio siku yao ya kufunguliwa. Na leo ni siku yako, kubali ya kwamba Mungu anakwenda kukufungua na kukugusa kupitia neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7. Ayubu 14 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8 inasema, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba yako matumaini ya mti ya kwamba ukikatwa utachipuka tena. Mti unaozungumziwa hapa ni nini? Mti unaozungumziwa hapa ni mwanadamu. Kuna watu maisha yao yamekatwa. Kuna watu katika eneo fulani la maisha wamepitia vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba katika eneo fulani mtu kafa. Mtu kafa kwenye uchumi. Uchumi wako unaweza kufa, afya yako inaweza kufa. Unaweza ukawa unatembea lakini umejaa magonjwa ya kutisha. Unaweza ukawa unatembea lakini umaskini umekuandama, umaskini wa kutisha. Unaweza ukawa unatembea lakini mabalaa ya kila kukicha yamekuandama. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umekatwa. Na hii kazi ya kukata anayoifanya ni Ibilisi. Lakini Mungu ni mwema. Siku ya leo anasema kwamba yako matumaini kwa mti. Kuna wakati mti unakatwa. Miti ya kawaida tunayoifahamu, kuna wakati miti inakuwa inakatwa, inaweza ikakatwa kwa ajili labda ya kutumika kujengea, inaweza ikakatwa kwa ajili ya matumizi ya kuni, inaweza kutumika kwa ajili ya matumizi ya aina mbalimbali, wanaweza wakakata pia wanataka kwa matumizi yote, lakini kuna wakati mti unakatwa. Lakini ule mti unapokatwa, neno la Mungu linasema kwamba kuna matumaini ya ule mti ya kwamba unaweza ukapata tena uhai. Lakini ule mti unapataje uhai? Anasema kwa harufu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Kwa hiyo kukatwa kwenye maisha yako isije ikawa jambo linalokukatisha tamaa. Wewe ni mwanamke umeolewa, lakini mwanaume kakukimbia akakuacha. Ulikuwa na matumaini makubwa kwenye elimu yako, imeishia njiani. Ulikuwa una afya njema, unatembea na afya njema, leo hii unaitwa una ugonjwa fulani, yaani ule ugonjwa umekuwa jina lako sasa. Yule wakiuliza unamfahamu fulani, yule mwenye ukimwi, limebadilika limekuwa jina lako. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna eneo kwenye maisha yako umekatwa. Lakini habari njema ni kwamba kwa harufu ya maji unaweza kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa harufu ya maji unaweza kuchipuka tena. Neno la Mungu linasema kuna wakati Yesu akatembea akakutana na mwanamke Msamaria. Akamwambia kwamba nipe maji. Yule mama akamwambia kwamba nitakupaje maji sasa tuwezi kuchanganya. Lakini mwisho wa siku Yesu akamwambia kwamba ungejua huyu anayeongea na wewe ni nani, ungemuomba yeye akupe wewe maji ya uzima.
Kwa hiyo hayo maji yanayoweza kurudisha uhai wa huo mti uliokatwa ni maji gani? Ni neno la Mungu, ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu na uwezo wa kurejesha kile kilichokatwa kikarudia tena kwenye uhai wake. Nguvu ya Mungu inafananishwa na maji. Uwezo wa kimungu unafananishwa na maji ambayo yakipita kwenye mti uliokatwa, ile harufu tu ya maji itakapopita kwenye udongo ambao ule mti umesimama, ule mti una uwezo wa kuota tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho leo hii kimekukatisha tamaa wewe? Ni nini ambacho leo hii kinakufanya unalia usiku na mchana? Ni nini ambacho kinakufanya unaacha kumwamini Mungu na kuanza kunung'unika? Kuna sehemu umekatwa. Kuna sehemu shetani amepata nafasi ya kukukata. Kuna sehemu shetani amepata nafasi ya kuharibu kile ambacho Mungu alikuwa amepanda kwako. Na sasa kwa sababu amekiharibu, umekata tamaa, umevunjika moyo, unaona hakuna njia. Lakini habari njema ni kwamba Yesu ni maji yaliyo hai. Kuna maji ambayo yakija kukutana na hiyo mizizi iliyokatwa, yakija kukutana na huo mti uliokatwa, utaota tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki, kwa sababu naamini ya kwamba hili neno limekuja kwa ajili yako. Na Mungu anatenda kazi na wale wanaomfahamu. Na unamfahamu Mungu kupitia kwanza kuokoka, kupokea mafundisho yake, na Mungu atakufundisha, utapata mafundisho, lakini pia kila kukicha Mungu atakuwa anazidi kupulizia harufu ile ya maji na itabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana sana sana. Usisite kututafuta Altar of God Ministry ukitaka huduma yoyote ya kiroho kwa namba hizi 0754 222 161. Na Mungu akubariki sana. Amani, imani. Kweli mwana wa Mungu, inawezekana wewe ni kati ya ile miti iliyokatwa. Lakini habari njema siku ya leo imekuja kwako kwamba Yesu ndio maji ya uzima, ndio maji yaliyo hai yenye uwezo wa kuweza kuchipusha tena ile mizizi iliyokuwa imekatwa na ile shina lilokuwa limekatwa ili iweze kuota tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatisha maombi haya na Mungu anakwenda kukutana na mahitaji yako, anakwenda kukutana na kila eneo katika maisha yako ambalo limekatwa, na kwa harufu ya maji ya uzima na kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa uweza wake unakwenda kufunguliwa na hali yako inakwenda kurejea ukiwa kama mti ulio hai. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikihitaji msaada wako. Peke yangu siwezi, bila msaada wako siwezi. Karibu ndani yangu, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe nguvu, nipe uwezo, nipe neema ya kutembea katika neema yako, ya kutembea katika makusudi yako. Nifundishe Yesu, kutana na haja za moyo wangu Bwana. Kila eneo kwenye maisha yangu ambalo limekatwa, na kusihi ukaachilie nguvu kupitia maji ya uzima mpaka mete na kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu, namfunika mwanao kwa damu ya Yesu Kristo kwa kitendo chake cha imani cha kufungulia na kusikiliza na kutazama chaneli hii. Tayari naamini ya kwamba maisha yake yatabadilika. Maisha yake tayari yamekwisha kuguswa. Hatabaki kama alivyokuwa, bali anakwenda kukutana na nguvu yako, anakwenda kukutana na uwezo wako. Unakwenda kumsaidia katika yale ambayo hawezi, lakini pia unakwenda kuotesha tena mizizi ambayo ilikuwa imekosa tumaini katika jina la Yesu.